Anakamata mkasi sasa, ishara ya kwamba sasa kiwanda cha kuchagulia pamba kinazinduliwa rasmi. Moja, mbili, tatu, makofi. Tayari jineti yetu imeshafunguliwa na ving'ora kuhakikisha kwamba.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mkopo tuliopewa na benki yetu ya maendeleo ya kilimo Tanzania TADB, chama kikuu cha ushirika Kahama kimetekeleza kwa ufanisi mambo yafuatayo: kukarabati na kufufua shughuli za kiwanda zilizokuwa zimesimama kwa muda mrefu, miaka 7 tangu mwaka 2013 hadi mwaka 2014. Kuzalisha ajira ya muda maalum kwa mafundi wa kiwanda 20 na zile za vibarua wa siku kwa vijana na akina mama wapatao 135. Vile vile uwepo wa kiwanda umeweza kutengeneza ajira kwa sekta nyingine kama vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, usafirishaji na upakiaji kwenye AMCOS zaidi ya watu 630 pamoja na mamalishe pia wamehusika kwenye ajira hii. Kununua pamba mbegu zaidi ya kilo milioni mbili laki mbili na sitini na nane na mia sita sabini zenye thamani ya shilingi bilioni mbili milioni arobaini na nne mia nane arobaini na nne na mia tisa tisini na sita kutoka katika wilaya ya Kishapu, Kahama, Nyang'hwale. Aidha, KACU imenunua pamba mbegu toka kwa wakulima kwa bei ya shilingi 900 na kuendelea mpaka 920.
Na mimi niwapongeze sana wanachama wa chama cha ushirika cha KACU sana. Inawezekana kuna mapungufu yapo, kwa sababu hatuwezi kuwa wakamilifu wote, lakini ni moja ya chama cha ushirika ambacho kimeonyesha mambo yanawezekana. Tulivyowaomba watu wa bodi ya pamba tusaidieni mainjinia watufanyie assessment, wakatufanyia. Na Mtunga alitoa sana ushirikiano kwa sababu aliona sasa zao limegeuka kimeo, halinunuliki. Kwa hiyo akatupa sana ushirikiano, na mimi nakushukuru sana Mtunga for that. Leo tunakuja kuona ndoto ambayo tulikuwa nayo imekamilika.